Nyadhifa mbili ambazo niko nazo niweze kumaliza ikiwezekana chapter 3. Leo in the Hebrew chapter 5, nikianzia pale mwanzo, ningetaka tuanze katika ufunguzi wa "When you worry, where do you go?" Iwe ndiyo kichwa cha injili ya asubuhi ya leo kwa Bible study. Wakati umeogopa, what do you do? Ama unafanya nini wakati umeogopa? Na hapo ningetaka tuangalie katika in the Second Chronicle chapter 20 and verse 2 and verse 3, tuangalie kwa lugha ya Kiswahili. Tutamuona mfalme Yehoshafat.
Second Chronicles 2:20.
Tusomee kwa Kiswahili please.
Second Chronicles.
Second Chronicles chapter 20 verse 2 and verse 3. Na naomba upewe mic sababu tutasaidiana sana kwa kuweza kuharakisha kidogo. Oh, sorry, thank you very much.
Second Chronicles 2:20, Mambo ya Nyakati 20 mstari wa pili. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yake watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama, wako katika Hasason Tamari.
Yes, number 3.
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote.
Amen. Tunaye mfalme alipelekewa habari kwamba kuna jamii inamkabili ili iweze kumwangamiza. Na kwa kweli Yehoshafati alikuwa mfalme na alikuwa hodari wa vita, lakini alikuwa na nguzo imara ambaye ni Mungu wake. Kwa hivyo tunapoingilia chapter 5 leo tukiongea about the priesthood, wacha tujue our priesthood can be effective if God is with us. And if we can apply that, whenever things become hard, let us turn to the Lord. And when we turn to the Lord, our Lord is the God who answers the prayer of his people. Now I enter to chapter 1. Our focus in chapter 5, the priesthood of Christ, obedience, spiritual maturity, and the growth in faith in teaches believer to move beyond spiritual infancy and because of mature disciple. Tutaangalia hiyo mambo ya maturity, kukua kwa imani, mafundisho ya waumini, na katika hiyo ndiye itatupea mizizi halisi ya kusimama ili tupingane na yoyote yule atakayeingilia maisha yako. Tusomewe chapter 1 in Hebrews chapter 5 1.
Maana kila
5 1. Tutasomewa kwa Kiswahili, naeleza kwa ufupi.
kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayohusu Mungu, ili atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi.
A priest represents people before God and offer sacrifice for sin. Tuelewe ya kwamba kuhani yoyote ana jukumu lingine lolote, ni kutetea watu mbele za Bwana, ni kutetea watu mbele za Bwana na kutoa sadaka. Na kwa sasa tutapoenda chini kuangalia vile Yesu anakuwa presented in this chapter, tutaona ya kwamba kuhani wa sahihi na kuhani wa pale Old Testament tofauti yao ni nini. Number 2, spiritual leadership must be marked by compassion and patience. Kukua kwa uongozi kunaonekana na ile hali ya mtazamo kwamba kuna kuvumilia. Number 3, a growing church is one where leader care struggling believers instead of condemning them. Na hapa tuangalie sana, imekuwa na kamtindo kiasi, wakati wengine wameenda chini, maybe wanapitia katika jambo fulani, ambapo pale mbele nilisema na Mkristo yote tujue ya kwamba ni kama wale wana wa Israeli katika.
Wilderness. Ni kwa kweli walipata changamoto, lakini walikuwa na leaders ambaye waliweza kuwahimiza, waliweza kuwatia nguvu, waliweza kuambia hii safari tunayo ahadi ya kwamba kuna mahali tunaelekea na siku moja tutaweza kufika, na kwa kweli walifika mahali pale. So ni ombi letu ama ni ombi langu tuweze kutia nguvu wale tunaona wako chini ama wanapitia mambo magumu pasipo kuwahukumu. Hiyo ni chapter 2. Twende chapter 3
Verse 3.
verse 3.
Na kwa sababu hiyo imempasa, kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
1, ile maandiko inasema hivi: human priests were sinner and needed a forgiveness themselves. Wale makuhani kwa hiyo wakati ni kwa kweli walikuwa wenye dhambi, na moja baadhi yake ambayo inatuachilia ile ajabu ni kwamba, si unakumbuka Musa akiingia patakatifu pa watakatifu alikuwa na mnyororo kwa mguu na kengele. So kumsikiza ama kumobserve ni hiyo kengele kuwa ikilia mahali pale alikuwa patakatifu pa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kwamba ingawa kwa ubinadamu walijitakasa vile ilifaa, kuna ile hali ya Mungu, hatujafika kipimo ya Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa unajijasia uko sawa, lakini mbele za Bwana ukue uko out. Na ndio maana katika hii ambayo nisema iliandikiwa the Christian, we should kila siku tujioji moyo wetu, tuoji akili zetu, tuoji njia zetu kwa kila siku. Hatujafika mahali tunaenda. Na ndio maana mahali kama pale tunaona mtu kama Samueli. Samueli alikuwa kuhani, mpakwa mafuta, lakini wanawe imekuwa tisho, hawakufuata imani ya baba yake. Na hii nikaona ilichangiwa na upishi ulikuwa ukiendelea mahali pale. So wale vijana wakawa na impatient ya kugojea chakula kiwafikie, na wakawa naingilia wale walikuwa wakipika mahali pale. Kwa hivyo ikawa baba alikuwa mzuri, wanawe walimwaibisha baba. Bwana Yesu asifiwe. Katika priesthood tunaona mtu kama Sauli. Sauli alikuwa mfalme, hakuwa priest. So hii inatoa kwa nini? Ili tuone ni kwa neema tu wale watu wamepewa kibali ya kufikia watu in a priesthood. Waliotangulia mapriest walipewa tu kuwakilisha Mungu katika uso wa Mungu, lakini walikuwa binadamu kama sisi, na ndio maana kitabu hichi kinatuingisha kuwa na Yesu kama the high priest of the days. Praise God. Every believer need a grace. Hii neema tunahitaji kwa kila mtu. Number 3, humility should characterize every church leader. Yaani huo ubinadamu, kiongozi yoyote ambaye ni wa kanisa tunafaa tumwangalie with that perspective. Bwana Yesu asifiwe. Number 4,
Na hapana mtu ajitwalie mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni.
Haruni hakujiita. In the burning bush, Musa aliambiwa na Mungu, enda uongee na brother akupeleke hiyo safari. Kwa hivyo katika hiyo sauti Haruni akawa ameitwa, lakini tunaona Mungu alinena na Musa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wale watu tunao wanaohudumu kama wadhifa wa mchungaji ama nini, ile sauti tunaiheshimu, sababu ni Mungu peke yake anafikisha sauti ukaweze kwenda kutumikia watu, na hivyo unapotii unatii sauti ya Mungu. Hakuna mtu anajiita na hakuna mtu anaweza jiheshimisha. Mungu peke yake ndio anaweza kuheshimisha watu wake. Number 1, priesthood was calling, was God calling, not self-appointment positions. Ministries are calling from God. Just grow best when leader serve according to the God will and the purpose. Kwa hivyo mnapoona kanisa likiendelea, na hiyo ndio the great focus Hebrews. Kanisa kuendelea, watu kumature spiritually, watu kunawiri. Kuna verse tutaona not to be the fruitless, yani katika mambo unayofanya yako na matunda yako na jambo ambalo unaweza furahia, yako na jambo ambaye unaweza jivunia ukisema ya kwamba ni kwa kweli hapa kama sio Mungu maisha ingekuwa mabaya. So ukiwa in a priesthood, wacha tuone kanisa likiendelea. Ukiwa in a position of leadership, encourage people to grow, encourage people to honor God. Tukiachana mambo mengine yote, tutafute utakatifu, tutafute kuenenda na njia za Bwana, kanisa litakuwa, kanisa litaongezeka na kanisa litakuwa na furaha ya Bwana. Number 5.
Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Number 1, Mungu akiongelelea mwanawe. Jesus was appointed by God the Father. Number 2, the true ministry seek God's approval rather than human praise. Number 3, Christ must remain center of all the churches. Sauti ikasikika kwa mawingu ikisema ya kwamba nini? Huyu ni mwanangu niliyempendezwa na yeye. Luke chapter 9 verse 9, verse 35. Kama tafika mahali pale, ama pia Matthew chapter 17 verse 5. Hayo yote yanaashiria kwamba aliyemtuma Yesu anaongea akiwa juu ya mawingu. This is my son, in him I'm pleased. So kuhani yoyote anaye sauti behind ambaye inamuongoza, ambaye inamwambia ya kwamba mwanangu, hii njia sio vizuri, fanya hivi na hivi na mimi nitatukuzwa ndani yake. If we are there, we can just read one and continue.
Mathayo 17 mstari wa 5. Alipokuwa bado akisema, tazama, wingu jeupe ikawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Hayo ni maandiko tu kidogo ninayoiweka pale isapoti kwamba kunaye sauti behind every priest. Kunaye sauti ya Bwana, manake kazi anayoifanya ina mwenyewe. Kwa hivyo jukumu lake ni kuwajibika, ni kufanya mapenzi ya Bwana na kufanya yale inayohitajika ili jina la Bwana litukuzwe. Hata kanisa likiwa na washirika 300, jina la Bwana litatukuzwa. Hata kanisa likiwa na watu 1000, ni Bwana peke yake anatukuzwa katika hayo, sio binadamu, sio bidii ya binadamu. Unaweza fanya mambo mengi, unaweza fanya kulingana akili yako, lakini let the right approval come from the God. Praise God. Number 6.
Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Tutaangalia kidogo kwamba in Genesis chapter 14 mahali tunaona Abraham anatoa sadaka kwa kuhani Melkizedeki. By that time God himself appoints someone from anywhere ili akuja aakilishe yeye, ili kuwe na mwongozo ya kwamba mtakapokuwa na baraka aina hizi, nimemtengea mfalme, priest ambaye kwa niaba yangu atapokea sadaka. Psalms 110. Daudi akaandika katika unabii ya kwamba he writes in the prophecy, future Messiah who will be like an high priest forever in order of Melchizedek. Huyo ni Daudi, anatambua aliyekuwa priest pande ile. Bwana Yesu asifiwe. So unaposikia imeandikwa mahali pengine, ndio hapo mahali pengine nilikuwa nimewapeleka ili tusiache kama hiyo nafasi iko empty. Mahali pengine ni hapo kwamba ukuhani umetambua kutoka Genesis mpaka Revelation. Mtu ambaye ako behind the voice of God, mtu ambaye ako behind the mandate Voices. Na akiwa in behind the mandate anafanya kuwajibika kama huyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoona the Jesus priesthood who is internal and superior in the Old Testament of priesthood. Before the whole world was created, the high priest was appointed. Praise God. Na ikawa hivyo. Christ ministry never the head. Why am I saying so? Kulikuwa na hawa watu wa kina Melkizedeki, kulikuwa na kina Abraham, kukakuja wanafunzi 12, wote wametoweka, lakini injili bado imesimama ikiwa na nguvu, ikiwa na upako, ikiwa na uweza na mamlaka. So the Christ never end. Mambo ya Ukristo haiishi, na ndio maana kuna haja ya mtu kujitolea, mtu kufanya vile maandiko inavyosema, maanake ni muda tu unatoweka. Si akina Paulo pia walikuwa very fire by then, akina Apostle Peter very fire by then, na hiyo ikatoweka na kukakuja wengine. Na sasa inafika wakati watu wameregea, watu wamekuwa wavivu, na hiyo tukisoma in the book of Hebrews tunakanywa ya kwamba tuweze kuwaka moto kama vile ilivyokuwa mbeleni. Watu walijitolea na mali yao, watu walijitolea kwa vitu vyao vyote, lakini siku ya leo tunapata the warning that we should obey because the Christ ministry never the end. Number 7.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Number 1. Na ndio maana nasoma na Kiswahili ili kitafsiri hadi zinaingiana kidogo. Jesus prayed earnestly during his life, earthly life. Si tunasema tunafuata Yesu. Sasa wakati tunasema tutakuja kujibu the unanswered prayer, wakati tunasema tunaenenda maisha ya Kristo, umechunguza ukaona ya kwamba before the day come, Jesus could wake up and go a separate place before the day come. We see isipokuwa Yudasi alijua mahali Yesu alikuwa akiombea, hakuna mtu angepata mahali Yesu alikuwa. Kwa sababu Yudasi alijua mahali Yesu alikuwa akienda kuombea, alipeleka wale watu mahali pale na akampata. Kwa hivyo kuwa na mazoea na mtindo ya kwamba unaposema ya kwamba uko na the unanswered prayer, angalia your step whether they are aligned with the step of Jesus. Number 2, prayer is essential for spiritual victory. Kuna mambo si kifedha, kuna mambo sio jina tajika, ni nguvu ya maombi itakuwezesha. Kwa hivyo tunatuambiwa kwamba Ukristo wote mpaka ajiangu kwa maombi, sababu kuna wakati utakuta vita imekuwa imechacha, lakini ukiwa na mtu ambaye unakimbilia, una madhabahu ambayo inakutetea, Bwana Mungu anakuja na kujibu ombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikisema hiyo nasikia nikiwa na more power because I remember. Ilikuwa mwaka wa 2020 nikapata habari ya kwamba nikaletewa makaratasi mingi ikiwa imeandikwa na lawyer ambaye I'm to be accused in the court of law. Nikafuata, nikaongea na yule wakili aliyetetea yale makaratasi na nikamsikiza. Nakumbuka hiyo wakati nilipoona kweli mambo yamekuwa mazito, sababu kwa kweli yote nimeona imefika mwisho. Mimi nilikuja katika haya madhabahu na hiyo makaratasi, nikalala chini hapa, nikalilia Mungu the whole day. I was alone, but God alikuja na akajibu hayo maombi. Praise God. I didn't appear to that court. I don't understand how what happened. But what I can say, kuna madhabahu ya kweli inatetea mtu mahali kama unainua sauti yako. Siku ilifika na nikaenda kama vile makaratasi ilikuwa imesema katika hiyo koti, na kama kawaida ukifika kotini unafaa upitie pale registry ili uambiwe kesi yako ni namba fulani na ni ya saa ngapi. Mimi I go with that paper, zilikuwa mingi, 96 papers.
Wakapita, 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 kweli kuna stamp ya hiyo court, wakapita, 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 wakaona kweli. So wakafinya ile namba ilikuwa pale juu ili iapie kwa kompyuta. Wakaniangalia. Akaniambia, "Can I have your ID?" Of course usiaende kotini bila ID. Nikapeana the ID. Kwa kweli makaratasi inasoma mimi, lakini kompyuta inasoma mtu mwingine. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makaratasi inasoma mimi, stamp ni yao, lakini the case number is not for me. Nakaambia, "Your case number is traffic, but this case is not a traffic case." Nikaambia, huu nani makaratasi hii wakili nani? Hana jina yake tu iko hapo. So they return paper to me and tell me, "Go and seek that lawyer." Wewe kama ni wewe, would you go to seek that lawyer? Praise God. If I remember that day, nilipopokea hii habari, ndio tumemwatangulia na Jehoshaphat. Kuna habari hata utafikishiwa na itafika. Ikifika utafanya nini? Kuna habari iko kwa njia ikikuja, ikifika utafanya nini? Do as Jehoshaphat. He turned to the wall and he called upon the name of the Lord. Kuna vita zingine nikawaambia, Joshua alikuwa na uzoefu wa kuona panga na whatever. Hizo silaha za vita za wakati ule na farasi ndizo zilikuwa za vita, lakini wakati ule Yoshua hakupigana hiyo vita, na hiyo vita alikuwa amezoea kupigana. Na ndio nahimiza Wakristo tufike mahali we get victory if we know for sure God is in our side. Twende verse 8.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Jesus demonstrates perfect obedience even though suffering. Tunateseka, tunateswa, tunapitia hali ngumu, lakini kuna kitu moja itakaye tusaidia, to be obedient. Just obey. And when you obey, God himself, he will take through all the difficulties and all the challenges which are there. Namba ya mwisho ni spiritual growth often came through trial and the challenges. Kama hujajaribiwa, kama hujapitia hali ngumu, kuna vile hata ukitoboa pande hiyo ingine, you will not able to stand and to say hii ni mimi nimefanya. Na ndio maana katika Exodus where the Bible says, na Mungu akamtuma Musa, na alipomtuma Musa kwa Farao, naye huyo huyo Mungu akamfanya Farao moyo wake kuwa mgumu. Tukajiuliza theologian, kwani Mungu alikuwa anajipiga? Unaweza nituma aje kwa mtu na huyo mtu umemtuma kwake, wewe mwenyewe umemfanya roho yako kuwa ngumu? Nikimwambia nikakatane naye. Tukajua ni kwamba ili kuwe na ushuhuda, na hii ushuhuda ilikuwa the pillar for the Israel in the wilderness to pursue when they remember the miracles. Siku ya leo mambo yatakuwa magumu. Maybe utasema it's an answered prayer, but it's there because we need a testimony. Na kama hiyo ambayo nakwambia ya kwamba niliona ya kwamba ni kwa kweli makaratasi iko na muhuri, lakini kunaye Mungu nitamwendea. Whatever it is, let me myself present myself there. And when I present myself there, God go before me. It doesn't matter. It doesn't matter. Because I know there's an altar that is crying for me. And I was so sure that God will not forsake me. Because kupitia hiyo makaratasi yote nilikuwa na ombi moja. All these accuses is not for me. Hii makosa ni kweli ilifanyika, lakini sio mimi nilifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So that was my cry. Ni kweli ninataja sababu I'm the owner, but this not me. Kuna mtu anafaa.
Msalaba tena, sio mimi. Praise God. Niko nasikia uchungu katika neno wakati naoji hii, usikubali kubeba msalaba. Msalaba ilibebwa. Don't carry again cross. Already the cross have carried. Wewe ni wa kukula matunda na usikubali kubeba mzigo ya familia. Kama familia waliteseka, wewe hautateseka. Walipita hiyo changamoto sababu ya yale madhabahu ambayo ilikuwa wameendea pasipo kujua, ikawainuka, wakateseka, wakawa wanapita changamoto. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, unafaa kupita maisha rahisi. Number 9.
Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Hallelujah. Through his complete work, Jesus provides salvation. Na hapo ndio mtu atanitoa, na vile atanitoa, ndio maana mimi nasema ya kwamba ni kwa kweli kuna wokovu, na wokovu nimesoma, nimepekua vitabu nikitafuta ni jambo gani hili sijalifanya ambaye naweza fanya niteseke usiku na mchana, na ninayo Baba, na nikiwa na huyo Baba sinikumbuke the prodigal son aliteseka, alikula na nguruwe, akakumbuka baba yake. Ati maandiko inasema aliporudi to the real sense, na ndivyo nasema ya kwamba wacha ukarudi katika the real sense. There's a father. Kule ulitoka huyo baba hakuna chochote. Usiteseke kwa msitu, usiteseke mahali pengine, sababu uko na baba. Namba 10.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Yes, Mungu amemtaja kwa mfano wa ufalme wa Melkisedeki, everlasting. Melkisedeki aliisha na hiyo ikaisha hivyo, lakini Yesu ni is everlasting priesthood. Christ continue intercede for the believer. Ujue ya kwamba akiwa mkono wa kuume anakutetea, anakulilia mbele ya Bwana, sababu ni Mungu mweza. Namba 11.
Yeye ambaye tuna maneno mengi ya kunena kuhusu habari zake, na ni shida ya kueleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Hapo tunapofika kwamba tulitangulia Deuteronomy 28:1. Nikaachia nikasema unaweza amua kusikiza hii habari ikubadilisha. Unaweza fanya vile vile kutotaka kusikia na kutotaka kubadilika. Kwa hivyo maamuzi ya ushindi inatoka ndani ya binadamu. Ukiamua leo kushinda, kuna maamuzi na kuna mambo utaweka kama mikakati utaiapply ili ufike mahali pengine. Vile vile unaweza amua sitafanya chochote, wacha ningojee. Vile maandiko yanasema siakolile waso muda, wacha ishuke inikute. Na mpaka sasa inaweza kuwa miaka iende na mikaka bila ikuangukie mahali pale. Kwa hiyo kama ilianguka kwa moja, haitaanguka tena. Kama Elijah alilishwa na the four, ule ndege. Kama ule ndege alilisha Elisha, usiende ulale kwa msitu ya Karura ufikirie mkate na nyama itakuja mahali pale. My friend shall die there. So hiyo formula ilitumika, never apply that. God is own way atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nasikiza mhubiri fulani akisema alienda maombi pale Karura, akakuta mama na mtoto hakuwa amebeba chochote, lakini alikuwa anakunywa maji ambayo ilikuwa inatiririka mahali pale. Akaenda akafunga siku zake tatu, akamalisha, akarudi nyumbani. Aliacha mama pale akililia pale Karura. Nikaa na wasiwasi, mama na mtoto hawana chakula, they are taking water. Ameenda siku tatu na amewacha pale wakililia Mungu. Na nikaona hiyo bidii ni hali ya juu sana. Na nikajiuliza, sisi wa Kristo tuna hali fulani tumeweka bidii katika hali ya kutafuta uso wa Bwana. Kuna hali ambayo tumeweka bidii because the chapter tumefika hapo ni tuangalie tusianguke.
The believer were spiritual slow to learn. Spiritual laziness hide growth. Either growth. Church member should actively seek to learn God's word. Those are the principles ambaye nikisema ya kwamba ukuwe muumini wa kwamba unazo principles ambazo umejiwekea za kutafuta uso wa Bwana, za kuwa katika maushirika, za kuwa mahali watu wanatafuta uso wa Bwana. Be there. During my youth I was here. Uhuru Park siku hizi haikuwa inatoka wapi? Naye crusade ilikuwa kila siku Uhuru Park. Ikitoka ya huyu sote. I was able to attend. Lakini siku ya leo what happened? Hii andiko inaachilia hali fulani kwamba turudie upendo wa kwanza. Angalia ile moto ulikuwa nayo wakati uliokoka. Angalia hiyo mwito ulikuwa unaona kama kwamba mbingu imekuwa yako imekukubali. It was good. Those years, the gospel was nice. If I remember my pastor, alikuwa ananitabiria akiniambia, angalia hii boma yenu utakuwa tofauti. Hayo mambo ndio naiona ni after 20 something years. I can see difference. Hayo mambo ya kitabiriwa, nilikuwa na kiatu moja ya kuomba kwa ndugu yangu, huyo alikuwa first boy. Praise God. Hiyo ndio ilikuwa kiatu ya kutembelea sana. Yeye ametembea all the weekdays, mimi Sunday na hiyo kiatu. Na jacket ingine hapo sina. Kungekuwa na picha. Hiyo jacket ilikuwa ya pesa mingi, my friend. So, pastor alikuwa ananihimiza na ananiambia, mtumishi, acha nikwambie, ninaangalia naona wewe utakuwa maana sana, utafanya mambo makubwa. Praise God. Niko sita wakati nimehudhuria kanisa yake juzi, kasema watu wote wale nilihubiria ndio hao, mmoja wake ndio huyu. Amefanikiwa kuliko mimi. Praise God. Kama nikamuuliza mchungaji, acha nikwambie, yako iko kwa njia inakuja, na yako itakuwa kubwa kuliko yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 12.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wakati Paulo alikuwa amekaa na hao watu kwa muda, na alipokuwa amekaa na wao alikuwa amewaelewa, na sasa anawaelewa, anawaambia ya kwamba the believer are to be reminded spiritual immature. Sijui ni tutabia gani huko tulikasirisha Paulo, na akawa kama anaongeza, anawaambia sasa, nikiwapima kwa hiyo muda tumekaa na nyinyi, mnafaa kuwa tofauti, lakini naona mnahitaji chakula cha maziwa na mkate. Nyinyi kwa hiyo kiwango tumekaa na nyinyi mnahitaji chakula gumu. Hata nyinyi waambie saa hii pia tumekaa na nyinyi kwa hiyo siku tatu ama wiki tatu, mnafaa kupewa chakula ngumu. Praise God. Yes. Hii si mambo ya kuambia tu usome Biblia. Wewe hiyo ni unafaa unajua kusoma. Mambo ambayo nawaambia hapa, unajua unafaa kuirudia katikati ya wiki. Urudie hiyo, na ukifika pale kwa ukurasa wetu wa Philippians una like ama una share. Wewe sitaki mtu yote unajua unataka injili mfikie. Do that. So kama Paulo akiwaambia hiyo muda tumekaa na nyinyi hamjabadilika, ninaona mkiumiza roho yangu. Sijui kama nyinyi mtaumiza roho yangu. Do something. Na pia ushuhuda ambaye ikafanyika ikatukuza Mungu, maana yake ni yeye tu, si kwa uwezo, si kwa nguvu. Na ninasema kuna uwezo wa pesa mahali unafika, kuna uwezo wa kijamii. Wewe hujui kuna jamii huwezi fikia venye siko na jina kubwa, unaweza pelekwa mpaka hivi. Lakini naongelea kuhusu uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia nguvu za madhabahu. Kwa hivyo madhabahu iheshimiwe, na kuheshimu madhabahu si kwa mdomo, ni kwa kitu ambacho unatoa. Hiyo ndio kumlipia. Praise God. Praise God. I remember one time tukawa na ibada kubwa sana hapa, Na vile tulikuwa na ibada kubwa hapa, ikawa mapepo ilitoroka sana. So by that time nilikuwa na hiyo mazoea ya kwenda kazi after ibada, nafungua niseme wacha leo afternoon nitafute ya mafuta. Nilikutana na jambo sitasahau. Kama gari tatu zinaweza fanya accident behind you, which cover were you behind after? Ni cover gani ilikuwa behind me? Sababu sikuguswa. Ya kwanza nilikuwa Ariel ikapingilika nyuma yangu. Ya pili ilikuwa ya shule ikakrashiwa na gari ya mchanga nyuma. Gari tatu, ajali ilikuwa mbaya sana. If I say the cover, nitakuja nitaje maneno kidogo mahali pale, sababu hayo maandiko na sababu ya muda, nikiongea kuhusu the open doors that entertain the angel of darkness to appear to you and to destroy your life. And without aware that those angels, they are active even now. There's a people, a very small group of people in our midst, wamejiweka kiwango ya to be informers. Kama sasa kitu yote inaendelea, wako kwa simu kifikia ni maandiko wanasoma, wana text wale ambao hawakukuja. Sasa hii kunaendelea ABCD. Wewe unafikiria kwa serious akisoma, ako serious akiandika message ya vile ameona mtu so and so amevalia so and this and this. Those called informers. Nikiwazungusha katika hali ya kiroho, naona wako katika pale maroho ya the foreign angels. Wherever you are, the foreign angels, they are there to write a report against you. So be careful whatever you do, whatever you speak, because by careless, the bad report about you will be written. Be careful as to why Samson's eyes was driven away, as to why Samson died. Do you know why? He lied 3 times. Wakati wowote umefanya makosa ya kwanza unasamehewa, ya pili unasamehewa, ya tatu ni final, you declare your death. Praise God. If you look in the book of Judges chapter 16, 7 to 13, hatutakuwa na wakati wa kusoma because of the time. Samson akadanganya mara ngapi? Mara tatu. Na katika hiyo mara tatu akawa amedeclare kifo yake. The foreign angel was there to write those three lies. That is the Bible. Judges 16. Wacha tufike kwa repentance. Do you know Petro alikuwa amefanya dhambi mara tatu katika hali ya kukana mwana wa Mungu, na anamkana na bado anaendelea na yeye. Praise God. Huwezi kuwa unitaki, unaongea against me na bado uko pamoja na mimi ukinisekesha. So Petro was there. Alisema juu Yesu, huyu hata sijai muona. But that thing was recorded. Then after Jesus resurrected, alijua huyu ako na hukumu mbaya. Ndio maana tukisoma in the book of John chapter 21, 15 to 17, Yesu mwenyewe ndiye aliongoza Petro kurepent na alimongoza katika hii njia. Peter, son of John, do you love me? Wewe unauliza mtu wa miaka 50, 60, 70, swali moja mara tatu. What do you think the response will be? Si hapo ni vita unajitafutia. Wewe unaona, enda uabusu mche wa hiyo miaka, umrudilie jambo moja mara tatu. Kama utakula bokora uniulize. So Yesu akamuuliza Petro, Peter, do you love me? Petro akamwambia Yesu, unajua mimi nakupenda. The response was, feed my lamb. That was one. Count one. Number two, Peter, hiyo ni 16. Do you love me? Petro akasema, Yesu, unajua ninakupenda.
Aliambiwa nini? Take care of my sheep. Ikahesabiwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Mara ya tatu, Peter son of John, do you love me? Ikafanyika kana kwamba Peter amekasirika na lile jambo. Sababu ni one minute, one question. That was total repentance. Praise God. Akaambiwa, feed my sheep. Feed my sheep. Sasa mimi niko kwa swali hapa. Wakati ulifungua milango, ukadanganya, ukafanya yale ulifanya, ni mchungaji yupi aliyekurudisha katika repentance? Ask your questions. Wakati ulifanya vile ulifanya, ukafanya hayo makosa ulifanya, na ukahesabiwa na the fallen angel, na ikaandikwa who direct you to the repentance prayer. Na ndio maana tukimaliza tutaomba hiyo ombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi wajua ndio walifungua milango. Wajue ya kwamba kuna mahali wamehesabiwa deduction of 10 years. Kifo. Na unahesabiwa dhambi ya kifo. Usiwahi fikiria ati kukufa ni kwenda hospitali. No, you can die instant. Praise God. Na ndio maana malaika wakishuka wanasema hapa amefika miaka ya kukufa, atakufa namna gani? Hakuna vita iliyo karibu. Praise God. Kwa hivyo the following age wakatengeneza mkutano ya vile vita itatengenezwa ili hapa akufe, sababu wakati wako wa kufa umefika. Praise God. Na wanaulizana itawezekanaje? Mmoja anasema ni mimi nitaenda kwake kumdanganya. Kwa nini hapo alidanganywa? Sababu alipenda udanganyifu. Kwa hivyo ile kitu unapenda na umeficha, hiyo ndio itakuja the following age on that time. You will go with that one. Kwa hivyo Ahabu akadanganywa kuna vita, na akadanganywa hii vita utawaangamiza wote. Ahab was with confidence and go to that battle. And that how Ahab died. Praise God. Acha turudi hiyo chapter 6 sababu naona kama tumemaliza mahali pale. Tumemaliza 5. Tulikuwa tujasoma 13 na 14. Haya, wacha tusomee yote pamoja. 13 and 14.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya.
Praise God. Nafikiria hayo ndio nimechukua muda zaidi kueleza, kwa hivyo sitaenda deep zaidi. Wacha tuingie 6 ambayo inasema is called to maturity, perseverance, diligence, faith and hope in God. The writer urges believer to move beyond the basic teaching and continue growing in Christ. Kuna neno hapo nimeandalia, continue growing. Praise God. Kwa hivyo kuna nafasi ya Mkristo yoyote kuendelea kukua. Kuna nafasi ya Mkristo yoyote vile alivyo leo, kesho akuwe tofauti. Kuna nafasi ya any believer akiamini na akitafuta uso wa Bwana, kuna mambo yataendelea na kujitokesha ikiwa baraka katika maisha yake. Number 6:1.
Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu.
Believers should move beyond basic teaching to grow toward spiritual maturity. Yaani hali zaidi juu ni kukua maturity zaidi.
Tukue ukiroho zaidi. Hatufai kuwa na hii hali ya kusema kwa nini kanisa letu lilianza 5. Kuna kanisa lilianza 6 na bado watu wanaendelea kubarikiwa na bado wako katika hiyo ibada na watatoka 6 jioni. Kwa hivyo katika hii 6:1 hali ya kukua na kuendelea katika haya mafundisho, tuone ya kwamba kuna jambo hatujalifanya na inatupasa tuifanye hii. Number 2, God desire continue growth, not spiritual stagnations. Maybe tuko mahali pale kwa spiritual stagnation. What shall we do? Ni kuyafuata mafundisho na those basic teaching ni kwamba tulifundishwa hali ya to be obedient and to read the word and to obey the word and walk godly way. So wakati hizo njia zitatoweka katikati yetu, kuna hiyo hali ya kurudi chini, lakini hayo sio mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni sisi tukue na tuendelee kunawiri. Ukiona kitu umengojea kwa miezi 6, jua kuna mahali fulani unahitajika ukaweze kubadilisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Namba 2,
Na wa mafundisho ya ubatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele.
those to be our confessions. Wakati imani imestahimili ama umekuwa katika imani, tunaona thibitisho la upatisho na thibitisho la upatisho. Nakumbuka miaka yetu pale tukiwa youth, tulikuwa kiwango kwamba tulikuwa tunaenda kwa Kenya Science, kama kuna upatisho all the church tunaandamana, hakuna gari miguu tukimbia watu ambao wameenda kupatishwa, na ilikuwa so colorful. Praise God. Ningeomba the next baptist ambayo itaapia hapa, at least tupate upatisho ambayo ulikuwa karibu. Kuna wakati nakumbuka brother alikuwa brother T, brother wote, brother Anthony, we was youth the same time. Tulitoka na nyimbo hapa mpaka Kenya Science, na tukirudi bado tulikuwa tunaimba. If I remember those days, if I remember those days, I remember when I was youth. Praise God. Na isikuwe nilitumika sana when I was youth, nikazeeka kutumika. Bado sijafika mahali ningetaka Mungu afungue milango ya baraka katika maisha yetu, na mtu atasema amen. So spiritual growth is built upon sound doctrine. Why am I saying sound doctrine? Enda katika ama uko katika dini ambaye ina sifa kule nje. Praise God. Sound doctrine ile inafundisha hali halisi ya ukweli. Na hapa ukweli ni kwamba dhambi ni dhambi. When you have done sin, huwezi fanya dhambi na useme tusikutangaze kanisani. Biblia inasema na atangazwe ili ikue kwa watu wale wengine, onyo kali. Praise God. Wewe ukiwa umefanya dhambi unataka usitangazwe sababu utaibika. Please, if you know that, don't sin. That's why I prove about the sound doctrine. Hatufuniki dhambi. Ukifanya dhambi utubu. Na vile mfano tumesema kama Yesu aliongoza Petro kurudia ile hali kwa kuconfess, hata wewe unafikiria mchungaji ako hapa kila Wednesday anafanya kazi gani? Anangojea watu wakuje watubu. Na the former priesthood, mtu alikuwa anaenda na mbuzi, unashika mbuzi kamba mpaka kwa kuhani. Praise God. Hiyo ndio ilikuwa kwa kutubu, lakini haikutosha sababu dhambi ilifunikiwa. Yesu aliondoa dhambi. Anasema ni katika maandiko, aliponya watu 10. Ni nani wakati walirudi kurudisha shukrani kwa moja. Aliambiwa nini? Kando na kuponya, umeondolewa. Hiyo jambo italionekana kwa familia. Praise God. So when we say Jesus was a priest and everlasting, ninamaanisha ukiwa kwa Yesu unaondolewa hiyo mambo yote ya fourth generation, unabaki na kizazi cha kwanza na kizazi kiteule. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu angetaka watoto wake waende vizuri, jamii yake iwe salama na Maisha yao ikuwe salama, lakini wengine wengi kila siku they are speaking negative about the previous. May I tell you today, whatever umepita jana, achana nayo, ganga ile inayokuja, sababu kule unaenda ndiko kuna maziwa na asali, sio kule umetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3.
Na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
Yes. Not your power, not your offering, but God himself, he purpose to change people to arrive with his kingdom. Praise God. Spiritual growth depends upon the grace and the guidance. And what I'm doing, I'm guiding you on how to grow spiritually. Number two, number three, growth requires cooperation with God's work in our life. Number three, churches should rely on God rather than human strength. Hata kama binadamu anaonekana kwa kila siku, wacha tutegemee Mungu aguse watu ili wakufikie, ili wakikufikia uwe na hali ya kusema haya ni Bwana amefanya, huyu ni Bwana amemugusa. Kama sio Bwana amegusa, singefanikiwa hivi na vile vingine. Number 4.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kwa wale tumeonja utamu wa Yesu, tumeonja matunda ya uzuri wa Yesu, tumeandikiwa ya kwamba this is a serious warning about turning away from God's truth that we have received. Wale tumeonja utamu, wale tumesema Bwana Yesu asifiwe, ni wale tumeonja utamu wa Yesu. Wacha tuangalie zaidi, tusiwe na ile majivuno ya kwamba niliokoka mwaka gani, ninahesabu miaka 10 na ya wokovu. Hiyo haijatosha, sababu haujakamilisha safari. Ninataka nikukumbushe in Matthew 25 where the Bible says that kulikuwa na wanawali 10 hawakutoboa tano ya kati yao. Sababu nini? Walikuwa wamesajipiga kifua ya kwamba sisi ni mabikira, sisi tumekuwa, sisi tumefanya, wakawa na ile hali ya maringo. Na nikiongelesha washirika siku ya leo, ningetaka mkajua ya kwamba kuna watu wamejipiga kifua na wokovu. Nataka nikwambie, haujafika mahali Bwana angetaka ukafike. Taa iliisha mafuta, hawakufika mahali pa pumziko la Bwana. Kwa hivyo hakuna Mkristo siku ya leo anafaa kujipiga kifua akijihesabia nyuma vile amekaa, hajakunywa pombe kwa mwaka mingapi nyuma, hajafanya dhambi hii, hajafanya dhambi ile ingine, lakini mahali umefika, tafuta Bwana kama vile hujamtafuta siku ingine yote. Wale wanawali hawako na shida, wakijihesabu kwa matendo wanaona perfect. Si Yesu akifundisha alisema, naye tajiri aliita watu katika maamkuli, akawa na the big banquet, akaalika watu marafiki zake, hakuna hata mmoja aliapia kwenda katika hiyo banquet. Akatuma watu, go to the streets, call people to come to banquet. Everything is ready, but in the midst, one among them was without the true growth. Na hapo inaniuliza maswali nyingi sana, ni sababu gani tuliitwa tu hivi na tukafika pale wote, lakini mwenye banquet alipokuja aliona mtu ambaye hakufaa katika hiyo banquet. Praise God. Kwa hivyo inaniambia nini? Usijipige kifua sababu umekuwa mwokovu kwa miaka fulani. My friend, haujafika pumziko la Bwana. Kwa hivyo na kufanya nini? Ukue mpole na obedient na tubile. Oh God. Vumilia kwa Bwana, usipojipiga kifua, ukilitia tu jina la Bwana na Bwana atatukuzwa. Number 5.
Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za wakati ujao.
Hiyo tumesema, soma next. Ndio hiyo nimesikiza kwamba wale tumeonja utamu wa wokovu wa Yesu. Tuambie, tusome next.
Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumtweza hadharani kwa dhahiri.
Damu ilimwagika mara moja na ikatosha. Ili andiko nilichukua muda zaidi kulichunguza, sababu tunasemesha watu toba sana, na wakitubu tunawaambia wamesamehewa. Kwa hivyo ilibidi nichunguze hili neno zaidi ili nijue kana kwamba watu tunawapotosha ama tunawapeleka mbinguni. Nikwambie, ukitubu unasamehewa. That is scripture. Vile Paulo ina maana ya hii andiko mahali tumeisoma hapa, warning against backsliding. Huwezi panga maovu na ukuje next ukitaka the repentance. Kitu yote inaingia katika akili. In theology wanaita abageshology. Inaingia akili, ina muda wa kutoka, na huo muda wa kutoka ndio itakuwa umefanya kazi mingi sana ili jambo lifutike ndani ya akili yako, ili the total repentance happen kwako. Unaweza samehewa leo, na hapo ndio nilisema last Sunday kwamba kuna repercussions, kuna mambo utapitia, gharama ya ile dhambi ulifanya. Lakini hii andiko iliandikwa wakati ule watu walikuwa wamepitia changamoto mingi sana katika Israeli, wakapitia kudhihakiwa, maadui wakawaonea kila. All the Christians who was there by then walionekana kwamba wamefika mwisho, na hiyo kufika mwisho kwao ikawa wanataka kurudi. So wakati Paulo anaongeleza, anawaambia nimewaelimisha, nikawafundisha neno, nikatembea nanyi, msiangalie yale mnapitia, angalia ushindi ulioletwa na Yesu Kristo, na beside whatever happened, haya mambo ni ya muda, mtatoboa safari, mtatoboa safari. Hiyo ndio Paulo alikuwa anawaelimisha. Wakiandikiwa hii hawakuwa wamebackslide, waliandikiwa kupe uoni. Na katika ile msururu wa maandiko tumesoma pale juu, mnakuta ni onyo against backsliding, sababu kulikuja kukawa mambo mengi. Kama ni njaa iliwapiga, kama ni watu wao waliwatenga, kama ni society iliwaenda kinyume. Paulo anawaimisha, msikue kama vile walivyo. Wamewatenga sawa, hata hapo najua kuna watu wametengwa sawa, kaa kwa Bwana sawa. Bwana wa mbinguni ako na wakati atakulipa kitu na kingine, na wewe utasimama vyema. So hii maandiko naambiwa itakuwaje? Umekuwa miaka fulani ukikiri Yesu ni Bwana, wokovu wa Bwana, na imekuwa wakati mwingine umekuwa kama wale ulikuwa kikasifu sababu ya kutokubali Injili. Praise God. So Paul hii hali aliongea with passion. Wewe kweli umekemea watu sana, umewaelekeza watu sana kwa Mungu, ukiwaambia vile hii ni baya, hii ni baya, hii ni baya. Imekuwaje kwa miaka 10 hii mwaka mmoja mambo yamekuwa mazito, umegeuka kufanana na wale wengine? Praise God. So katika hiyo mstari hakuna kurudi nyuma. Sema amen. Amen. Beside the difficulties, beside the heavy mountains, no going back. Praise God. Kule kule unaenda ndio kuna baraka. Praise God. Praise God. Tusomee the next scripture. Mheshimiwa mmoja the retired.
The way nilimkaribisha, amesema gari yako iko na amani. Kaambia kwa nini? Aki nimepepwa na mtu mwingine ako arrogant. Hata tukiwa katika mlima ya kona, gari imeishia mafuta hapo kwa mlima. Na amesimama akaniambia, it was not my fault. Nikamuuliza, gari nani anaendesha? Si ni wewe, hukujua mafuta inaisha namna gani? That man was so arrogant. Lakini akasema amefika kwangu. Besides the lower payment of the Uber and the Bolt, we still praise the Lord. Amen. Huyu mzee alifika akiwa amefurahi sana. Na akanifundisha mambo mawili na mimi nikamfundisha mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. So kumpea mtu asmile inafungua mambo mengi sana. Ukionyesha mtu uso wa furaha, umefungua mambo makubwa sana. To that man alikuwa amedanganya kwa iti, lakini tulipoongea nikamwambia nao, unajua nimekosa kufungua mlango wa uongo, ni vizuri kuongea ukweli. Ndio akawa na 76 years old. Praise God. Wewe unajua mtu akikudanganya na ukweli na basi mwambie please, usinidanganye. Niambie ukweli. Praise God. So tukaongea na kwa kweli alifurahi sana. Mpaka akifika alikuwa amefurahi sana. Praise God. A smile to somebody, it open gates. It open doors. Usitrain kukunjamana uso ati ukuwe mkali. Train to be a smiling person. Na katika hiyo utakaa miaka mingi ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Number 8.
Bali ikitoa miiba na magugu, kukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Unfruitful land symbolized the life of rejecting God's work. Number 2, fruitless is a sign of spiritual danger, and the church should encourage holy and faithful living. Those are the things that can close the door, because the Bible says in the James 5 9, James 5:9, Satan amesimama kwa mlango ili accuse all those evildoers. Kama Shetani amesimama kwa mlango, uona niambia wakati unafanya maovu, ni nini inaandikwa ndani yako? So there are people open door. Eh? Na katika hiyo, hebu tusome hiyo, wasome kwa Kiswahili please.
Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango.
Huyo ni mbaya sana. Among the fallen angels, there are people that it's recording whatever it is happening. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua kuna CCTV mahali, would you mess there? Ukijua kuna CCTV mahali, would you do something wrong? Sasa tunakumbushwa ya kwamba even before then, Paulo aliwakumbusha kwamba kuna mtu anawaangalia mkifanya matendo maovu, na akiwaangalia anawaandikia, na kuna watu pale wanafungiwa milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. So walk well. Walk well. And when you walk well, God himself is ready to do extra towards all those you have been waiting for. In Jesus' name. In Jesus' name. So when we will stand up, ningetaka tuangalie ni wapi tuliongea negativity against our life, ni wapi tulinena vibaya kuhusu watu wetu, ni wapi tulikufa moyo na tumeandikiwa ya kwamba hakuna tena damu ya kuosha wenye dhambi. Kwa hivyo regardless vile unavyopitia, jaribu angalia kwamba Bwana amekuokoa, amekusave. Usiweze kuingia katika ile kiwango wengine wako ambayo walikataa Mungu kutoka mwanzo, jamii zao zilikataa Mungu kutoka mwanzo, Sasa ukiwa umeokoka hiyo miaka 20 ama 10 ama 5 ama 2 ama 3, urudi ufanana wao, hiyo tumefanya imekuwa ya bure. So jikaze katika safari hii. Naomba wote tuweze kusimama. Jaribu kuangalia kwaya imefika. Karibuni sana kwaya yetu.
Good morning. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amen. Ni asubuhi njema ambayo Kristo ameifanya tukaweza kukusanyika hapa. Sisi ndio tuko leo. Mtatuia radhi. Okay, hata sisi ndio tuko, but we shall still serve and we will serve. Sawa? Si ndio? All in all we have to serve despite naelewa we all have good days. I don't mean to say this is a bad day, but this is another day that we also need to confront and to also deal with it. Sawa.
Peace with God now. Freedom from trying to earn salvation. Hata ufanye nini usiku na mchana, you cannot earn salvation. It's through grace of the Lord that you can earn salvation. Number 2, the danger of unbelief. Tukaona wana wa Israeli kweli walichanganyikiwa sana kule in the wilderness na wakapoteza imani. Number 3, the power of God words and the God words. Revealed to our true condition, convicting us from sin. Hiyo nguvu ya Bwana ndio inatuwezesha kila wakati. Tunapotambua njia za Bwana, tunawekwa kitu ndani. What the Bible says that I shall hide your word in my heart. Yoyote amekubali to hide the word of God in his heart, ataogopa kufanya dhambi. Somebody to say amen. Yoyote ameficha neno la Bwana ndani yake, ana ule uwezo, sababu kunaye nguvu zinazomwambia don't do this my son. Number 4, Jesus our great high priest, understanding our weakness, interceding for us, he gives us access to God, providing mercy and grace. Bwana Yesu asifiwe. Yaani analeta neema ya kutosha. Hata kuwe namna gani at which circumstances, anakupa neema. Unasema tu Yesu ni Bwana. In every circumstance, we are in the midst of the fire. Unasema Yesu ni Bwana. Hiyo ndio neema naongelea. Katika hali gani ngumu, unasema tu Yesu ni Bwana. By doing so, umetoa hiyo privilege to the God the maker, the God who is an high priest. La mwisho, confidence in prayer. Wakati wote tunaomba, wakati wote tunayo imani pale, we know we have somebody. Na sababu ameketi katika mkono wa kuume, ana kazi ingine yote, ni kutazama imani ya mtu, ni kutazama bidii ya mtu. Kwa hivyo kama haukuwa na bidii, kama ulikuwa na laziness, ongeza bidii katika Bwana, ongeza bidii katika kazi ya Bwana, ongeza bidii katika mambo unayofanya ya Bwana. Kama ni kusoma Biblia, enda uongeze bidii kidogo. Kama ni kuomba, ongeza bidii kidogo. Katika kuongeza bidii kidogo, mambo yatakuwa mazuri na kila mtu atasimama. In Jesus name. Nimesema na kila mtu atasimama.